Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema kwa jina la Mfalme Ahasuero na kutiwa muhuri kwa pete yake, barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme kuwaangamiza Wayahudi wote na kuwaua na kuwafisha vijana kwa wazee, watoto wachanga, wanawake. Na pia siku moja, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, na ya kuwachukulia mali yao kuwa nyara. Na kiliandiko na kupiga mbiu katika kila jimbo ilitangazwa, na kwa mataifa yote yawe tayari siku ile ile. Matarishi wakaondoka wakaenda haraka kwa amri ya mfalme, ukapigwa mbiu kwa Shushani ngomeni. Mfalme na Hamani wakaketi ili kunywa divai, bali mji wa Shushani ukafadhaika. Bwana asifiwe.
Yes. Amina mama.
Hukumu ikaandikwa, hukumu ikasambazwa taifa zima, watu wauawe, watoto wachanga, wanawake, wazee, vijana waangamizwe. Ikaandikwa tarehe, siku moja
Ndio.
yatokee maafa hayo. Ilikuwa ni hukumu mbaya.
Yes.
Ilikuwa ni hukumu mbaya na hukumu ya kutisha na hukumu ya uonevu.
Ndio mama.
Biblia inasema Hamani akakaa na mfalme, wakaketi.
Ndio.
Wamekaa, wameketi,
Yes.
wanakunywa divai.
Ndio.
Wakati waraka umeshapelekwa, watu wauliwe, watoto wasiokuwa na hatia wauliwe, wakahukumiwa wazee wauliwe. Hamani yuko kwenye jumba la mfalme anakunywa divai.
Ndio mama.
Biblia inasema mji wa Shushani ngomeni kukaa kumefadhaika.
Ndio.
Askobita meskata makaraba katabe.
Yes Lord.
Kuna hukumu imeandikwa mahali, imesambazwa kwamba hutakaa uinuke, hutakaa upakate mtoto.
Ndio. Ndio.
Alafu kuna watu wamekaa wanastarehe,
Hey.
wanafurahi, lakini we unalia usiku, we unafunga, wewe unatoa sadaka kwa Bwana, unasema Bwana nikumbuke.
Ndio. Yes. Ndio, ndio.
Unapotembelea wengine, Bwana nikumbuke.
Yes Lord.
Nataka nikuambie, hukumu hiyo inageuzwa mchana wa leo.
Leo leo. Sina.
Ninaona waraka unafutwa mchana wa leo.
Yesu.
Pigie Bwana makofi ya